Anasema je, kusomewa ruqya ni makosa? Hapa naye ina maelezo Waislamu. Kusomewa ruqya haina makosa, lakini kwa masharti. Mtume aliwahi kuwasomea ruqya wajukuu wake Hassan na Hussein, aliwahi kuwasomea ruqya baadhi ya maswahaba. Maswahaba wenyewe wamewahi kusomeana ruqya wao kwa wao, na Mtume akasema man istata'a an yanfa akhahu falyaf'al, yeyote miongoni mwenu ambaye anaweza kumnufaisha ndugu yake na afanye hivyo. Maana yake ni jambo la manufaa. Lakini ruqya iliyokuwa bora ni mtu kujifanyia ruqya yeye mwenyewe. Hii ndio ruqya bora. Na leo mashehe wengi ambao wanaofanya kazi ya ruqya hii hawaelezi wagonjwa ambao wanataka kusomewa ruqya wajibu wao ni nini, wanafaa kufanya nini, wachukue majukumu wao wenyewe. Anamwacha mgonjwa ananing'inia tu, anamsomea kweli huyu mgonjwa labda ana jini au ana sihiri au amefanyiwa ain ama hasad, anamwambia wewe unaye jini mbaya sana lakini utapona. Lakini hamwambii unafaa kufanya nini wewe. Hamwambii kwamba wewe unafaa kukaa ndani ya udhu kila wakati. Hamwambii kwamba wewe unafaa kuswali kwa wakati wake. Hii ndio dawa yako iko hapo. Ruqya nzuri ni hiyo. Hamwambii kwamba wewe unafaa kusoma Qur'ani kila siku angalau juzu moja. Hamwambii kila siku wewe angalau hata kama ni siku tatu kusoma Suratul Baqara. Hamwambii kwamba wewe unafaa kufunga saumu za sunna, ukaamka tahajjud, ukatoa sadaqa. Mtume anasema da'u mardhakum bisadaqa, tibuni maradhi mlizonazo kwa kutoa sadaqa. Sadaqa inaondoa matatizo yote haya. Usikae kae peke yako. Kukaa kaa peke yako ni kiwanda cha sheitani. Hamwambii huyu, hamwambii unapopandwa na hasira unafaa kufanya nini wewe, hamwambii. Sasa mgonjwa anatibiwa na huku yuko ndani ya giza. Kumbe lau anamwambia wajibu wake ni nini, yule mgonjwa ataendelea na atafanya wajibu wake, na hii matatizo yake itaondoka na atakuwa hana haja ya kusomewa ruqya tena, kwa sababu yeye mwenyewe sasa hivi anajifanyia. Ndio unaona kuna mwanamke mmoja tuliwahi kumsomea katika mji wa Nairobi, alikuja na mume wake. Huyu mwanamke alikuwa na jini mbaya sana. Huyu jini alikuwa akimvaa huyu mwanamke, anamvua nguo, uchi wa mnyama. Hata mume wake anatuambia mara ya mwisho ilimvua mke wake nguo wakati wa magharibi, ikamtoa nje. Maaskari wa mlango ndo walimrudisha mke wake ndani ya nyumba akiwa uchi kama alivyozaliwa. Sasa kwa ufupi ni kwamba tulipomsomea huyu mwanamke kwa uwezo wa Mungu, ule jini alitoka, hata bila sisi kuzungumza naye, hatukuzungumza naye, alitoka na huyu mwanamke akarudi katika fahamu yake. Hata mwenyewe alishangaa, amekujaje hapa? Ni nani huyu? Mbona nimemwagiwa maji? Nini ambayo mnafanya hapa? Basi tukamweleza. Lakini sasa mwanamke huyu mambo mengi ya dini ilikuwa hafati, taaban. Hijabu yake yenyewe anavovaa si hijabu ya kisheria, anavaa kitambaa tu hivi. Qur'ani hajui kusoma. Marafiki zake ni makafiri, kazi ni kusikiza mziki tu. Ana watoto wa kike wawili mapacha, anawasuka rasta wakubwa, anawavisha suruali ya kiume, hijabu hawana, hawaendi hata madrasa. Basi tukampa masharti haya, tukamwambia kuanzia leo nenda katika msikiti wa Jamia, tukamtuma kwa shekhe fulani pale akamrejista, utaanza kujifundisha kusoma Qur'ani bure kuanzia leo, na sisi tunaendelea na wewe kusomea ruqya mpaka unajua wakati mwingine hao majini wanasema wametoka alafu baadaye wanarudi. Tuliendelea naye kama siku 12 hivi. Basi kwa kuwa huyu mwanamke alipitia mtihani mzito sana katika maisha yake, aliyachukua masharti haya kwa uzito sana, hakuyachezea. Akaenda Jamia akaanza kujifundisha Qur'an. Mume wake anatuambia siku hiyo hiyo aliporudi nyumbani alichukua CD zote za mziki akazichoma, akaachana na marafiki wale ambao si Waislamu, akaanza kuwavisha watu wake hijab, yeye mwenyewe akavaa hijab, akaanza kuwapeleka watu wake madrasa, akawa anaswali kwa wakati. Maana yake alirudi katika dini kikamilifu. Subhanallah. Na sisi tuliendelea naye na tukampa maneno mazito sana. Hata baada ya Idi kubwa juzi alikuja na mume wake. Ukimuona mwanamke huyu namna alivyovaa niqabu yake na hijabu yake na akisoma Qur'ani utafikiri ni mwalimu wa madrasa. Alivyobadilika manake.
Basi hauwezi kuamini, huyu jini alimrudia baada ya mwaka. Na aliporudi alimkuta yuko na mume wake baada ya maghrib nyumbani. Akamuingia huyu mwanamke akaivimbisha tumbo yake kama jabali. Mume wake anatuambia, wallahi mimi nilikuwa najua tumbo ya mke wangu italipuka, sijawahi kuona kitu kama hichi. Lakini alimkuta huyu mwanamke sio yule ambaye alikuwa akimchezea wakati ule. Huyu mwanamke sasa hivi ameiva kiimani na itikadi yake iko sahihi. Na huyu mwanamke alizungumza naye. Unajua wakati wa nyuma ilikuwa ikimvaa, mbali na kumvua nguo, amewahi kuvunja flat screen ya TV 42 inches mara mbili. Hakuna mlango katika nyumba yote hiyo lock yake inafanya kazi, zote zimevunjwa kwa sababu anajifungia chumbani, chooni, bafuni, ameshika makasi au kisu, anataka kujidunga. Milango yote imevunjwa. Nywele yake hii anaingoa kama anaikata kama steel wire, huyu jini akimpanda. Lakini safari alipokuja alimkuta huyu mwanamke sio huyo. Huyu mwanamke ni mtu tofauti. Na huyu mwanamke akazungumza naye akamwambia, sikiza bwana, mimi sikuogopi tena. Wewe huniwezi. Na Mungu wangu yuko upande wangu. Ikiwa ulishindwa miaka yote ile, leo ndio utaweza. Na siku ya kiyama mimi na wewe tutasimamishwa mbele ya Mungu, nimuulize Mungu nilikukosea nini hata kwa katika maisha yangu. Basi mume wake anasema huyu jini alipogundua huyu mwanamke afuate na mambo yake, alimwambia wazi, siwezi tena kufuata mambo yote ulikuwa unaniambia. Ile tumbo yake mke wake ilikuwa ni kama baluni iliyopasuliwa, kibofu. Chichi chichi chichi. Paka leo ilienda kabisa. Kwa sababu imemkuta huyu ni mtu tofauti, anasoma Qur'an, anaamka tahajjud kila siku, anafunga saumu za sunna, analeta adhkar za asubuhi na jioni, anaingia na dua, anatoka na dua. Shetani gani atakaa katika nyumba kama hiyo? Hawezi. Aliona mazingira ni tofauti na alienda kabisa. Sasa kusomewa ruqya hakuna makosa, lakini ilokuwa bora ni mtu mwenyewe ajifanyie ruqya kwa kujikaribisha kwa Mola wake zaidi. Kila wewe ukimkaribia Mola wako katika mambo ya ibada na toa mbalimbali, matatizo yote ulionayo ya kiruqya itaondoka. Sheitani atakaa mbali na wewe, na kila ukikaa mbali na mambo ya taa na ibada, wewe ndio unamfungulia milango. Hataki wewe uoge, hataki utawadhi, hataki ushike Qur'an kusoma, hataki uswali kwa wakati, hataki uvae hijab. Sasa wewe unafuata tu, kumbe yeye anataka kupeleka motoni na wewe huoni, unakwenda tu, anakupeleka motoni huyu, na mwisho wake itakuwa ni mbaya. Kwa hivyo yeye hana uwezo wa kukushika wewe akakutoa ndani ya nyumba hiyo, uwezo hana. Wala hana uwezo wa kukuzuia usivae hijab hiyo, anatia mawazo mabaya kwenye akili yako tu basi. Ukiyafata umempa uwezo ambaye yeye hana, na ukikataa kwa kutumia akili yako hawezi tena kurudi kwako wewe. Nafikiri imefahamika mpaka hapo. Anauliza, salamu alaikum shekhe, nimepata mchumba, mchumba huyo anatumia pombe na anasema akipata binti anayojihifadhi atabadilika. Je, shekhe nisaidie, nikubali au nikatae? Nifafanulie. Sasa okay. Mtume Muhammad sallam ameshaweka muongozo jamani. Mtu anapokuja kukuposa wewe ama anataka kukuoa awe na sifa kadha wa kadha. Mtume sallam anasema kwamba man atakum man tardhauna dinahu wa amanatahu fazawijuhu illa taf'alu takun fitnatun fil ardi wa fasadin arid. Yeyote ambaye atakayekujilieni kumposa binti wenu wa kike, mkamridhia dini yake na heshima yake na amana yake, basi muozeni. Madamu anaye dini, muozeni. Kwa hivyo sharti hapa ni dini na ni mtu wa kuchunga amana. Sasa mtu mlevi jamani, huyu ni wazi Mungu ashakuonesha huyu ni mtu hafai. Kwa hivyo watu wabaya wataoana na watu wabaya wenzao. Alkhabithina lilkhabithat wattayibuna littayibat, na wale wazuri wataoana na wazuri wenzao. Hata wewe mwanamke utaka kuolewa na mtu, umwangalie mwanamume mwenye dini, mwanamume naye amwangalie mwanamke mwenye dini, mwanamke mwenye dini amchagulie mwanamke mwenye dini. Ndio unaona Kuna mmoja katika tabi'in, jina imenitoka kidogo, binti yake aliposwa na mtoto wa mfalme ambaye ni Muislamu. Basi alipoposwa, baba akamwambia binti yake baadaye, wewe huwezi kuolewa na mtu kama ule, ule hakufai, hakufai, na inshallah Mwenyezi Mungu atakuletea mume mwingine mwenye kheri. Bas wakakaa, akakaa. Huyu alikuwa ni mwanachuoni mkubwa, jina imenitoka, ngoja nitakumbuka nirudie, imenitoka kidogo tu. Alikuwa ni katika tabi'in. Huyu alikuwa ni shekhe mkubwa huyu, baba yake akitoa darasa msikitini kama hivi. Kuna mwanafunzi wake mmoja ambaye alikuwa ni mwanafunzi hodari sana. Kuna baadhi ya siku huyu mwanafunzi hakuonekana kwenye kikao cha elimu, darsa. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Abu Muad, huyu mwanafunzi anaitwa Abu Muad. Sasa huyu mwalimu siku ya nne mwanafunzi alipojitokeza Abu Muad akamwambia, wewe ulikuwa wapi jamani? Siku nne leo imepita, darsa nyingi imekupita hapa, masomo mengi. Yule Abu Muad akamwambia, ushekhe, nilifiliwa na mke wangu, na ndio maana nilikuwa nashughulika mazishi yake na nilikuwa na wageni, ndio maana sikuweza kuja. Basi huyu bwana akamwambia huyu Abu Muad, pole sana na Mungu akuzidishie subra, amweke mke wako peponi. Kisha shekhe akamuuliza Abu Muad, je, una azma ya kuoa tena? Abu Muad akamjibu shekhe akamwambia, nani ambaye atakayenikubali mimi, mtu fakiri ambaye hana mbele hana nyuma? Mimi namiliki dirham 2, sina pesa yote. Nani atakayenikubali katika familia yake? Huyu shekhe akamwambia Abu Muad, mimi inshallah nitakuoza binti yangu. Na akaenda akamwambia binti yake, na binti yake akakubali. Huyu akaja akamuona, wakaonana, akafungisha ndoa. Akamwambia, wewe nenda zako nyumbani, mimi nitamleta mke wako nyumbani. Akampelekea, akamkabidhi mwenyewe. Maanake watu wanaangalia mtu mwenye dini, sio mtu anakuja na tabia za ajabu ajabu, wewe unamkubali kwa sababu ya mali tu. Akishapaki hapo Mercedes Benz ama Prado ya mamilioni ya mabilioni, unaona basi wewe uangalie tena mambo ya dini. La, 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 la. Msingi wa kwanza kuchagua mume au mke ni dini, ndio ambayo inafuata kwanza kabla ya kila kitu. Kwa hivyo huyu mwanamke, huyu mwanamume hakufai Sheikh. Kama ni kweli awache pombe kwanza na aanze kurekebisha tabia zake kwanza. Si ya kuambia mimi nikishaolewa na huyu ndo nitakuja kuacha, hapana. Sasa hivi kwanza awache, alafu mpaka uone amerekebisha kweli, ametubia, amekuwa ni mtu mwema, anafanya mambo ya kheri sasa hivi, anaswali swala tano. Tutakuja kuangalia hayo tuone kwamba inafaa.